Almanusura sherehe hiyo igeuke na kuwa misiba ya watu 65. Mapema leo hii nimefika katika kituo cha afya cha Malangali ambapo wagonjwa 65 waliotumia kinywaji aina ya togwa wamelazwa katika kituo hiki. Kwanza wenyewe wanaelezea jinsi tukio lilivyokuwa.
Nilikunywa kidogo sana, ila ninachomshukuru Mungu, kumbe ningekunywa nyingi. Nilikunywa kidogo, nikasema ngoja ni kwenye sherehe mimi sikwenda.
Ile togwa tulikunywa watatu kama hapo unavyotuona.
Narudi nilivyoenda nyumbani, nilipofika tu nyumbani nikapigiwa simu na wenzangu kama bwana wenzio, bwana inaonekana mmekunywa togwa yenye sumu.
Nikafunga safari mpaka nyumbani kwa mlengwa ambapo tunaelezwa kuwa hapa ndipo ilipopikwa togwa hiyo. Mama mwenye nyumba anafunguka juu ya sakata hilo. Je, anaujua ukweli wa kilichotokea siku ya sherehe hiyo?
Yaani tukio lilivyokuwa, zile togwa alitenga kule udada anayeongea sasa hivi. Hapo mimi sababu nilikuwa busy sana na wageni, hata walikowekea lile ule unga ukweli sikushiriki, ni kama tu nilikuwa napita naenda narudi, mpaka walikoipua sijashiriki. Yaani mpaka walipopoza walikuwa wananivuta vuta sana tuje tusaidie, na mimi nikawa nimetingwa muda fulani, nikawa nacheza muziki hapo. Baadaye sasa niko hawa walikuwa wanasema hizi pombe tunaingiza wapi? Nikakuta tayari wameshatoka kwenye masufuria wameweka kwenye pipa, ndio hilo hapo nje. Ndio hivyo ilivyokuwa. Wewe mtu, kwa nini wote waliokunywa togwa ndio wamezulika? Ambao hawajanywa hizi pombe walizopika huko majirani hawajazulika.
Jopo la wauguzi kutoka ngazi ya wilaya kwenye ofisi ya mganga mkuu nao wanafika katika kituo hiki ili kubainisha tatizo au chanzo cha tukio hili, ambapo kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Mufindi Moses Kawete anaelezea.
Kituo chetu cha afya Malangali kilipokea wagonjwa 65 kutokana na mlipuko wa ugonjwa unaodhaniwa kusababishwa na unywaji wa togwa. Sherehe zilizofanyika za send off kwenye familia moja kwenye kijiji cha Mwilavila kata ya Malangali. Kwa hiyo baada ya uchunguzi wa awali ilionekana wengi waliokunywa togwa ndio waliopata kuugua.
Takribani watu 65 walifikishwa katika kituo hiki cha Malangali wakiwa na ugonjwa wa aina moja, huku wakazi wa maeneo haya wakiamini kuna shetani asiyeonekana, huenda wangemuona angejuta kufahamu kwa nini kuna mashariki na magharibi. Wataalamu wa masuala ya afya kutoka ngazi ya mkoa wamefika na kuchukua vipimo ili kujua ndani ya togwa hiyo kulitiwa nini kilichopelekea watumiaji hao kupatwa na tatizo hilo. Mpaka naondoka katika eneo hili la kituo cha afya Malangali, bado hakukuwa na majibu kamili, huku wengi wakihisi kuwa huenda ndani ya togwa kulitiwa sumu na wengine wakieleza kuwa huenda ni shetani tu asiyeonekana aliamua kufanya yake ili kuchukua nafasi ya Israeli ya kuondoa roho 65 za wananchi hawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.